Asante kwa kunipenda kipindi chote, hakika umenipa upendo ambao umeacha alama moyoni mwangu, ambao kila nikijaribu kuifuta nimeshindwa, sioni upendo wako wa mwanzo. Hivyo nimebaki kuumia moyoni kwa kukosa. We love from you. Monica, ulinipenda sana na kuniahidi kutoniacha siku zote, na ahadi zako nilizozipokea moyoni, nami na kuahidi kukupenda sana. Na hii ndio inaniumiza sana Monica. Asante kwa penzi lako ambalo halijawahi kutoka moyoni mwangu. Sioni tena haja ya kuishi kwenye hii dunia bila penzi lako, nasema siwezi. Monica, samahani kwa maamuzi nitakayoyafanya. Najua huamini kama naweza kufanya hivi kwa sababu ya penzi lako, but naomba upelekewe kuwa umefanya nione thamani ya mapenzi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo siwezi kuishi bila penzi lako. Sioni tena maana ya maisha. Monica, inawezekana huu ni ujumbe wangu wa mwisho kwako. Pia acha dunia nzima itambue kuwa nakupenda sana Monica, na nimeshindwa kuishi bila wewe. Najua familia yangu, marafiki zangu na mama yangu mzazi utaumia juu ya hii, lakini nisamee sana mama yangu. Najua unanipenda na mimi nakupenda mama. Monica, nakupenda sana and I miss you so much. Your love, your time and your moments. Bye Kiosho. Kuliko ukaona ujumbe huu kwenye mitandao ya kijamii, bora nikutumie wewe.
Mwana Hasbilioni, ifuatayo ni habari iliyoandikwa na aliyejiua kwa mjibu wa yale ambayo yanaendelea mitandaoni. Aliandika:
Asante kwa kunipenda kipindi chote, hakika umenipa upendo ambao umeacha alama moyoni mwangu, ambao kila nikijaribu kuifuta nimeshindwa, sioni upendo wako wa mwanzo. Hivyo nimebaki kuumia moyoni kwa kukosa. We love from you. Monica, ulinipenda sana na kuniahidi kutoniacha siku zote, na ahadi zako nilizozipokea moyoni, nami na kuahidi kukupenda sana. Na hii ndio inaniumiza sana Monica. Asante kwa penzi lako ambalo halijawahi kutoka moyoni mwangu. Sioni tena haja ya kuishi kwenye hii dunia bila penzi lako, nasema siwezi. Monica, samahani kwa maamuzi nitakayoyafanya. Najua huamini kama naweza kufanya hivi kwa sababu ya penzi lako, but naomba upelekewe kuwa umefanya nione thamani ya mapenzi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo siwezi kuishi bila penzi lako. Sioni tena maana ya maisha. Monica, inawezekana huu ni ujumbe wangu wa mwisho kwako. Pia acha dunia nzima itambue kuwa nakupenda sana Monica, na nimeshindwa kuishi bila wewe. Najua familia yangu, marafiki zangu na mama yangu mzazi utaumia juu ya hii, lakini nisamee sana mama yangu. Najua unanipenda na mimi nakupenda mama. Monica, nakupenda sana and I miss you so much. Your love, your time and your moments. Bye Kiosho. Kuliko ukaona ujumbe huu kwenye mitandao ya kijamii, bora nikutumie wewe.
Hata hivyo, Masanja mkandamizaji amekuwa miongoni mwa watu ambao wamesimama na kueleza ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wake ataendelea kukaa bega kwa bega na mke wake, yaani mama wa familia yake, kwa sababu matatizo katika ulimwengu huu huwa hayakosekani. Na Masanja anakuambia anaamini hilo ni jaribu ambalo litapita kama yalivyo majaribu mengine. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, Masanja ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na mke wake, Masanja akiwa amekaa kama ambavyo unaweza pia ukawa unaona, na mke wake akiwa amekaa upande wa mbele kama ambavyo pia unaweza ukaona, na baadaye akatangulia maneno ambayo yalikuja kutoa tafasiri halisi ya msamaha wa Masanja kwa mke wake. Hata hivyo pia Masanja ameweka wazi kwa kuelezea ni kwa namna gani ambavyo yeye pia anatambua tatizo hilo. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukusogeza karibia na update nyingi ambazo zinakuwa zimejitokeza. Wakati hii ni moja hizo update, naomba nikupe pia hii. Leo hii mkali wenu amefanikiwa kuweza kupewa zawadi ya gari na nabii mkuu G.O. David kutokea Arusha, Tanzania, na hii ndo video yenyewe. Tungane pamoja.
Wamefanikiwa, wengi wamefanikiwa kwenye madhabahu haya. Ametujalia amani, anatujaza imani, ametufanyia amani, anatujaza imani. Tunakuja tena kwa Baba
Binafsi gari hii nimeipenda binafsi. Ndani ukiingia safi, kila kitu safi kabisa. Hamna michubuko chubuko, mikwaruzo kwaruzo wala nini. Tai hizi tai nimefunga juzi Jumamosi juzi. Jana ndio Jumamosi. Sio juzi, jana Jumamosi ndio nimefunga hizi tai. Ni mpya kabisa hizi tai. Yaani naweza kwenda mpaka Mtwara hivi. Good luck, driver wangu baba. Good luck engineer, njoo. Njoo bwana. Kuna vyeo vingi. Maana wewe ni engineer, ni msemaji wangu, ni katibu wangu, ni kila kitu. Hii gari ina mafuta full tank. Yamejaa, hebu chungulia mara moja. Chungulia tu mara moja. Maana yalitakiwa kuwa yamejaa. Ehe. Yako nusu. Sawa. Yako nusu. Mafuta yako nusu. Sasa nakupa milioni 1 uongezee mafuta. Uongezee mafuta, yani uende daa taratibu kwa raha zako. Mpaka yani Mungu apewe utukufu. Mungu ninayemtumikia apewe utukufu. Gari utaifurahia sana. Utaifurahia sana. Kila unapokwenda, yani naona kama unaposema mtoto wa nabii mkuu, naona kama nimetimiza wajibu mkubwa kama baba. Nasikia nimetimiza wajibu kama baba, kwa sababu hawezi mtu anakuita hivyo mbele ya watu, msanii Muislamu, msanii wa bongo, hizi mambo ya nini, alafu mimi nijifanye kama sielewi. Na hapo ndio watumishi wengi tunakuwa wanakwama, sio tunakuwa wanakwama. Lakini sasa tukitambua vijana wetu kama hawa, tutawapa nguvu. Vijana wanatafuta maisha kwa kazi sana, wanajitahidi kujikwamua kimaisha, Kuliko yani nitoe gari kwa mchungaji ambaye ananipiga vita, Amekuja labda siku mbili tu kuja kusema na mimi nimekukubali, ni bora nimpe huyu kijana kabisa kabisa. Mimi nimefurahi, nazidi kuwabariki, nazidi kuwabariki, mambo yenu yazidi kwenda vizuri, kazi zenu zizidi kwenda vizuri, mzidi kuinuliwa katika nchi ya Tanzania. Kila mtakapoonekana nyota zenu zing'are, mambo yenu yaende vizuri kabisa. Amen, amen, amen. Sasa bwana, hebu imba tena kidogo huo wimbo hapa hapa kabla gari haijaondoka. Hapa hapa. Naona huyu dada mwenye suruali nyekundu naye ana mic anataka kukuhoji. Ni nani huyu? Unamjua? Ni nani huyu naye? Mbona anataka kukuhoji huyu? Ni nani?
Huyu ni Madam Lilian, ni mtangazaji wa Wasafi FM kila Jumapili.
Kuna Wasafi huku pia?
Naam.
Haya, safi kabisa. Hebu tuimbie basi mara moja huu wimbo.
Asante DJ. Oh, asante Mungu. Asante Mungu kwa rehema zako. Asante Mungu kwa utukufu wako. Kwa maana yangu umeniita katika madhabahu patakatifu ya kudumu kwako. Asante. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba John David. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba John David. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba John David. Tumekuja tena
Sema haleluya. Nataka nikukabidhi funguo ya gari, ndio hizi funguo mbili zote zinafungua gari, ni push to start na nani kadi yake zipo, kadi ya kutembelea iko kwenye gari na jina langu, lakini dereva wangu yuko pale, anaweza kukupatia ile kadi original ukabadili mwenyewe, au kama vipi anaweza kukubadilishia akakutumia kwa haraka. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Hii gari nimekupa mimi ni David, hakuna mtu atakunyang'anya wala kukwambia neno lolote, ni mali yako kuanzia sasa. Endelea, nenda kabarikiwe. Amina. Asante sana, asante sana, asante sana. Basi uko huru sasa. Asante sana. Unaweza kurudisha nyuma gari. Ehe, hebu mpe funguo dereva wangu akusaidie kuisogeza kidogo, akusaidie kuisogeza ili kwamba tuendelee na ratiba zingine. Jamani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.